Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Madhabahu ambayo yatakufundisha siri zote za ufalme wa mbinguni na namna utakavyoweza kutembea na Yesu Mungu wetu na Roho Mtakatifu, lakini pia na kujua yote ambayo yamefichika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, leo tunataka tukufundishe ndoto tano Yesu anataka kujenga, anataka kukujenga na kukutenga na kuzimu. Yesu anataka kukujenga na kukutenga na kuzimu unapoota ndoto hizi tano. Ukisoma Yohana 14:6 anakuambia hivi kwamba Yesu ndo njia, kweli na uzima. Kwa lazima tuamini, tujue na tutembee na uhakika kwamba Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ndoto ya kwanza, ukiota unajenga madhabahu ya Mungu. Ukiota unajenga madhabahu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 16:19, Petro anaambiwa kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu halitoishinda, kwa sababu nimekupa mamlaka ya kufunga na kufungua chochote mbinguni na duniani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakwambia kila mtu hapa duniani anayemwamini Yesu amepewa ufunguo wa kufungua chochote mbinguni na kufungua chochote duniani, na kufunga chochote mbinguni na kufunga chochote duniani. Kwa hiyo hayo mamlaka ni kupitia madhabahu. Kwa hiyo sasa ndio maana nakuwa nakushauri wewe ni Mkristo hapa ulipo, tengeneza hata madhabahu nyumbani kwako. Tengeneza madhabahu. Unapotengeneza madhabahu ukawa nayo hata nyumbani kwako, ina maana ile madhabahu ni Mungu ndipo anaposhuka na kuanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo ukiota unajenga madhabahu, ina maana Mungu amekupa kipawa cha kumtumikia, lakini pia Mungu anataka uanze kumnyenyekea na kushuka chini yake. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukiota unajenga msingi wa nyumba au umeujenga pia kwenye mwamba. Maandiko anasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:24 anakuambia kwamba anayesikiliza neno la Mungu akalifata na kulifanya anafananishwa kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Upepo ulipokuja, ngurumo ilipokuja, mafuriko yalipokuja, kimbunga kilipokuja, kikashindwa kuiezua ile nyumba. Lakini yule asiyesikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi ni kama yule aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Kwa hiyo giza lilipotokea, kimbunga, mafuriko, maji yalipotokea, maanguko yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ukiota ndoto unajenga msingi wa nyumba, Mungu anataka uanze kuimarika kiroho. Mungu anataka uanze kusoma neno. Mungu anahitaji uanze kumtafuta yeye, kwa sababu yeye ndo mwanzo, yeye ndo mwisho, yeye ndo Alfa, yeye ndo Omega. Na hapo ndipo anataka sasa hapo akujenge ili milango ya kuzimu isiyo na mamlaka juu yako. Lakini ndoto ya tatu, ukiota matunda mengi kwenye mti, matunda mengi kwenye mti. Kumbuka maisha ya mwanadamu hatujui, lakini ukisoma Mathayo 7:16 anakwambiaje? Jua unazaa kiroho. Mungu anahitaji uzae kiroho, na utawezaje kuwatambua? Ni kwa matunda. Kwa hiyo ukiona matunda kwenye mti, kumbuka mti ni wewe mwenyewe, ni maisha yako wewe. Sasa ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni mti, ambapo sasa wewe ukiwa ni matawi ya ule mti, ina maana ukiwa katika Yesu utazaa matunda. Kwa hiyo ukiona mti unaozaa matunda, ina maana Yesu kwenye maisha yako anazaa. Kwa Mungu anahitaji uanze kumtegemea, kumwamini na kuenda naye, kwa sababu wewe utakuwa ni matawi ya mti. Yesu mwenyewe ndani yako ni mti, lakini mkulima ni Baba yetu wa mbinguni, lakini neno la Mungu ndo mbegu. Sasa nne, ukiota mtu anakuhubiri au wewe unahubiri injili tofauti na ya Yesu, ina maana Mungu anataka ubadilike, kwa sababu kuna watu wengi, kuna manabii wa uongo wametokea. Kusoma Mathayo 7:15. Kwa hiyo Mungu anataka uache kuwa nabii wa uongo. Mungu anataka uyashinde mauti. Mungu anataka ujikinge na madhabahu ya giza yanayoabudu au yanayo Eneza injili tofauti na ya kwake. Ndio maana maandiko yanasema wale watu ambao walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, walipoenda kwa Yesu wakamwambia Yesu akawaambia aje, msijali, mtu ambaye hayupo kinyume na wewe basi yupo na wewe, lakini yule asiyekusanya na wewe utawanya. Kwa hiyo anasema kwamba ina maana ukiona injili yoyote inahubiriwa haimtukuzi Yesu Kristo, ina maana hao wote ni wapinga Kristo. Lakini ndoto ya tano, ukiota unaomba au unaimbisha mlangoni. Ulishawahi kuona unaimbisha au upo unaimba? Hii ina maana gani? Kusoma Mathayo 7:7 inakwambia ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Ukiona unaimba au upo unabisha mlango ufunguliwe, au upo unaomba, ina maana hiyo ni ishara nzuri kwamba Mungu anataka uyashinde na kujitenga na malango ya giza. Watu wengi hapa duniani wanapitia changamoto, vikwazo, vizuizi ni kwa sababu hawajui kuomba. Watu wengi hawajui kwa sababu hawabishi na wako tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Leo anza kubadilika rafiki yangu. Mungu anapokuonesha ndoto hizo, jua anahitaji uchukue hatua ya kumwamini Mungu, uchukue hatua ya kumtegemea Mungu, uchukue hatua ya kutembea naye, uchukue hatua ya kutoteteleka, uchukue hatua ya kuwa na moyo wa ujasiri katika Kristo, ili aanze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kuna watu leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, lakini kwa sababu ukaribu wao na Mungu ni mdogo sana. Leo badilika rafiki yangu, kama unataka kuanza kumpendeza Mungu ili uanze kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Nataka usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya Injili na kusapoti Injili, lakini pia usiache kwa namna ya pekee kubwa ya thamani kutafuta vitabu vyetu, lakini pia na ushauri. Watu ambao wanasoma vitabu vyetu maisha yao yamebadilika. Usiache kusoma Biblia, usiache kuwa msafi, usiache kumtumainia Mungu na kumwamini na kuacha kuogopa. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda. Leo ukianza kuwapenda na usiogope chochote, na kupa uhakika maisha yako yataanza kuwa ya thamani hapa duniani. Thank you for watching.